Zungumza, Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba kabla hajapaa kwenda mbinguni aliweza kutazama ya kwamba wanangu ninawaacha duniani ya. Lakini nataka nikwambie, tunapomsoma Yohana ni mtakatifu, amethibitishwa kwamba alikuwa katika njia sahihi. Kwa hiyo amekufa si kwa sababu ya dini, amekufa kwa sababu ya Yesu. Hakufa kwa sababu ya dini, kwa sababu dini ni dini. Dini ni imani, ni neno linaloleta imani. Hasa kuna imani tofauti tofauti. Hasa imani ya Mkristo, anaposimama kiongozi anasema siko tayari kufa kwa ajili ya dini, maanake anasema hayuko tayari kufa kwa ajili ya imani. Na ndio maana katika Yakobo anasema dini nzuri ni ile ya kwenda kuona wagonjwa, kusaidia watu wasiojiweza. Hiyo ndio dini nzuri ya haki. Kwa hiyo anaposema hivyo hamaanishi dini, anamaanisha imani nzuri, imani ya haki, imani ya kweli ambayo Kristo anahitaji aikute duniani. Kanisa la kweli, kwa lugha nyingine, analohitaji alikute duniani ni wale watu ambao wataenda kuwahudumia wengine, kuwahudumia wengine, kuwasaidia wengine. Sasa ina maana unaposema huko hauko tayari kufia dini, kama kiongozi wa dini, kiongozi wa imani, kwa lugha nyingine unasema huko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu neno dini linaleta neno imani. Sasa unapokuwa mimi kama mimi hapa nikizungumza, siko tayari kufa kwa ajili ya dini. Kwa lugha nyingine, nikiwa ninamtolea mfano Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa kwamba yeye alikufa kwa ajili ya dini, huo ni uongo, kwa sababu Yohana Mbatizaji ni mtakatifu, amekufa katika njia iliyo sahihi, hakufia dini. Hakuna mtume ambaye alifia dini. Kwa hiyo wote wamekufa kwa ajili ya Yesu. Kwa nikisimama hapa nikamtolea mfano Yohana kwamba alikuwa na kimbelembele, amefia dini. Kwa hiyo wewe kama nabii mkuu huwezi kufia dini. Maana yake ulitoa mfano kwa Yohana kwamba yeye amefia dini. Nataka nikwambie hizo ni propaganda. Watumishi wa Mungu wamelala wakisubiri ufufuo na watauona uzima milele. Nataka nikwambie kazi iliyopo, muda tulionao, vita inaendelea. Tunaukaribia mwendo wa vita ya mwisho. Vita ya mwisho. Sijajua wakati pambano litakapoendelea zaidi, utamkana Yesu, utamkana Kristo. Je, utamkana? Ngoja nikutangazie, nimeendelea kuihubiri injili hii. Manabii mabara ya Ulaya wananiwinda, manabii mabara ya Afrika wananiwinda, makanisa, wachungaji, maaskofu wameendelea kuunda mbinu za kuhakikisha kwamba wananiangusha. Vyombo vya habari vimenunuliwa sana ili kuniafifisha ama kunipaka mavumbi ama kunisingizia vitu fulani ama kuanza kuchokonoa huku na kule. Wengine wameenda kutafuta hata maisha yangu ya zamani ili kuhakikisha kwamba ukweli huu watu wasiuelewe, ambapo shetani amepandikiza uongo toka muda mrefu, kuanzia vyuo vya Biblia, kwamba kanisa halitapita kwenye shida, halitapita kwenye dhiki. Lakini nataka nikwambie wewe mchungaji, badili mtazamo wako. Kama unaamini hivyo, utajikuta uko nje ya mstari. Kanisa lazima lipite kwenye shida, na kanisa ni wewe mchungaji, kanisa ni watu wako wa kweli. Kanisa watapita kwenye shida, ni wale watumishi wa Mungu watasimama kwenye kweli. Muda unakuja wa kuitetea imani yetu. Muda unakuja kama vile mitume walipotetea imani, kama vile mitume walipokubali kufa kwa ajili ya injili ya kweli. Bartolomayo alichomwa, alichunwa ngozi. Kina Petro, watu mbalimbali waliteswa kwa ajili ya imani. Na nataka nikwambie, muda huo unakuja, hakuna hata kama wewe sio mchungaji utasimama kutetea imani. Hata kama wewe sio mhubiri, hata kama wewe sio mwimbaji, utasimama kutetea imani yako. Wewe ni mshirika wa kawaida, lakini Kristo anakutaka usimame wakati unakuja kutetea imani yako. Na watu wanasema hizo ni pandikizi tu, hayo ni maneno. Yesu alimaliza msalabani, havitakuwepo tena. Propaganda! Watu waovu Watu wamebadilisha ukweli na kufanya uongo, na shetani ndio amewadanganya, lakini mambo yanaendelea. Nimekwambia habari ya Ufunuo 13 mstari wa 11. Utaiona habari ya mnyama hiyo, nimekusomea sana. Ujumbe huo nimeuhubiri sana. Kinachoendelea huko Abu Dhabi, dini moja, imani moja, yote nimekufundisha. Muunganiko wa imani zote nimekufundisha, nimekuonyesha harakati hizo za kuinua ile nguvu. Upepo unavyoendelea, utahitajika kutetea imani yako. Je, utamkana Kristo kwa ajili ya imani yako? Utamkana Yesu Kristo? Maana yake itafika hatua kanisa litahitajika. Hakuna kununua, hakuna kuuza, usipokuwa na kukubali kumpendeza shetani, kumpendeza adui, mpango wa ulimwengu. Je, uko tayari kumwabudu mnyama kwa sababu ya chakula? Ili upate chakula, ili mtoto wako mlishe, hautamkana Kristo? Hilo ni swali la kujiuliza. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja kiko hapa katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 26. Maandiko matakatifu yanasema, kwani tuanzie mstari wa 25. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Unaona hapa Yesu anawaambia katika muda huu utakapofika, mtu awaye yote atakapotaka kuiokoa nafsi yake kwa kuogopa kupita kwenye shida, kwa kuogopa kupita kwenye mateso, ataipoteza. Maana mimi nitakapokuja, yeye atakuwa amemkubali mnyama, yeye atakuwa ameisujudia miungu, yeye atakuwa amekula pamoja na wenye dhambi, yeye atakuwa ameenda sawasawa na kuabudu sanamu, atakuwa amepokea chapa ya mnyama, atakuwa amepokea mambo na makubaliano na mipango ya shetani, kuabudu mashetani. Sasa mtu kama huyo ataipoteza nafsi yake kwa kuogopa mateso ya muda kitambo, kwa kuogopa kuwekwa ndani, kuogopa mateso ya jela, kuogopa kutengwa, kuogopa kudharauliwa, kuogopa mateso. Yesu anawaambia wanafunzi, mtu huyo itakapofika wakati huo, kama mtu atashindwa kusimama kwenye nafsi yake, basi atapoteza nafsi yake milele. Maana yake ni kweli, watu watakubali kumsujudia mnyama, wataishi kwa raha, wataishi kwa furaha, watamiliki magari kwa ajili ya kumwabudu shetani. Shetani hatowaweza kuwagusa wale watu ambao watamkubalia. Lakini nataka nikwambie, wale watu ambao watakuwa wamempinga wataishi kwa tabu, wataishi kwa kukimbia kimbia, wataishi kwa shida katika muda unaokuja wa kuitetea imani. Sikia, muda huo nasema ya kwamba yeyote atakayekubali kuponda raha muda huo kwa ajili ya raha ya kitambo, raha itakayotangazwa ulimwenguni, kwamba yeyote atakayekubali kuendana na matakwa ya ulimwengu, kuendana na sera ya ulimwengu, dunia mpya inayokuja, sera ya dini mpya inayokuja, sera na tabia na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayokuja, sheria za ulimwengu zinazokuja, atakayekubali kuenenda nayo, atakayekubali kupitishwa na kukubaliana na sheria hizo, hata kama zitakanyaga neno la Mungu na sheria ya Bwana, sikiliza, atakula maisha mazuri. Na ndivyo ulimwengu ulivyo. Na ndio leo unaona ukitaka kupitisha swala la ushoga likubalie tu. Ukitaka kuishi maisha ya raha, ukitaka kutajirika, kubali kwenye nchi yako masuala ya ushoga ambayo yanakanyaga sheria ya Mungu, yanakanyaga amri za Mungu, yanakanyaga matakwa ya Bwana. Na ndivyo tunavyoelekea kwenye sheria ngumu zitakazopitishwa kwenye ulimwengu. Na ndio maana taifa nyingi sasa hivi za dunia haziko tayari kupitisha huo mswada wa kukubali masuala ya ushoga. Sikiliza, ni kwa nini? Kwa sababu sheria inaandaliwa ya ulimwengu imeshapenyezwa chini kwa chini ya kwamba kila taifa litakalokubali swala la ushoga litaishi maisha mazuri sana. Lakini taifa lolote, kiongozi yoyote wa nchi atakayopinga masuala ya jinsia moja, ndoa za jinsia moja, ushoga, maana yake ni kwamba atakuwa ni adui wa ulimwengu na nchi yake itafilisiwa. Tumeona pale Uganda, tumeona pale Kenya, Katika huyu rais ambaye amepinga hadharani swala la ushoga, huyu Ruto, sijui Ruto, Rais Ruto ambaye amejitokeza hadharani katika nchi ya Kenya, amesema ya kwamba katika nchi yangu haiwezekani masuala ya ushoga. Baada ya miezi kadhaa imepita huo msimamo wake, dunia kwa sababu inaendelea kutengeneza sheria ambazo zitapitishwa kidunia ya kwamba hivi hakuna shoga atakayenyanyaswa kwenye nchi yoyote, na kila serikali ama kiongozi yoyote lazima apitishe ushoga. Sikia, ina maana hapo Kenya ghafla wametangaza kwamba uchumi umeharibika. Maana yake wana uhitaji wa pesa, hela imekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu. Rais mwenyewe amezungumza kabisa, amekiri hivyo baada tu ya kupinga masuala ya ushoga. Sikiliza nikwambie, ndivyo ilivyo. Je, uko tayari kuweza kufanya masuala ya ushoga, kukubali ushoga, kupresent ushoga, kufungisha ndoa kwenye kanisa lako ushoga, kwenye ibada uabudu wa kuabudishe mashoga? Ndio mswada unaokuja. Kanisa la sijui naambiwa sijui la Moravian sijui la KKT na kanisa la Roman Catholic. Papa yeye tayari ameshaweka muhuri kabisa kwamba hawa wana haki yao, wana haki sawa, wapeni haki, wapeni haki mpaka za kufanywa ibada, salini nao kila mahala wapewe. Na ndiyo mpango unaoendelea, na sheria zitapitishwa ndani ya kanisa. Na kiongozi wa dini ulimwenguni wa propaganda ya ushoga duniani ni Papa. Papa, nataka nikwambie, huyo ndio mwasisi kwa sababu moja. Kama kiongozi wa dini hauwezi ukaizinisha ukasema ushoga hakuna shida. Kama kiongozi wa dini ulipaswa uwe kipaumbele kusema ushoga hapana, kwa sababu ni kinyume na Biblia. Hatukatai wale watu sio binadamu, ni binadamu, lakini hauwezi ukasema sio dhambi, sio kosa kuwa shoga. Sasa ndio maana nakwambia sheria zitaendelea kupitishwa, na ndivyo tunaelekea hapa. Je, utakubali kumkanyaga Mungu katika neno lake ili kusudi uishi maisha ya furaha? Kama pale Kenya wamejaribu tu kukanyaga ushoga, maisha yao yamekuwa magumu. Je, muda utakaofika kwa kila mtu, kuanzia ngazi za juu, kuanzia mchungaji, kuanzia mshirika, kuanzia mzee wa kanisa, kuanzia mwombaji, mwimbaji, kila mmoja atapaswa kuitetea imani yake. Hautakuwa na imani tena ya kutegemea mchungaji wako. Utasimamishwa peke yako mahakamani, popote pale utahitajika kutetea imani yako. Na ndiyo muda Biblia inasema kanisa litapita kwenye dhiki, litapita kwenye shida. Ndio maana nasema najua wanangu, mtapita dhiki kuu, mtapita mateso, ndipo muingie katika ufalme wangu. Ninajua, lakini jipeni moyo, japokuwa anasema mtapelekwa mahakamani, mtapelekwa mahala mabarazani ili kuwahoji, wengine watawafunga ili wawaue, lakini Yesu anasema msiogope, msiogope, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Rafiki yangu, uko tayari kwenye pambano la mwisho? Na muda huu ndio tulionao. Angalia Tanzania mambo yalivyoharibika. Angalia hapa Tanzania manabii jinsi ambavyo wamekokota. Bongo Movie wao sasa hivi nao wanakwenda huko tu. Bongo Movie au wacheza filamu, Waislamu sio Waislamu, wanakimbilia kwa nabii. Nini? Kuna pesa, kuna hela. Nimemwona Shamsa Food, Bongo Movie maarufu, amekwenda kule. Amekwenda kufanyaje? Kwa ajili ya hela. Waislamu wangapi wanayokwenda pale? Hapo kwenda kuchukua hela kwa yule nabii, nabii wa uongo Jodevi. Watu wanakwenda, wasanii wa muziki wa kidunia wametangaziwa kwamba ukienda pale ukamsifia huyu utapewa hela. Mwanamuziki mmoja pale Kidumu alikuwa amesema ameokoka, amempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, akaacha muziki wa kidunia. Siku ya birthday, na yeye ametoka Kenya kule amekuja hapa kuimba kwa Jodevi, kapewa milioni 20. Unafikiri kule akienda kule Kenya wangapi watamiminika kuja huku, watu wameona kule? Na ndivyo ilivyo. Je, utakubali kumkana Kristo kwa sababu ya pesa? Maisha yatakuwa magumu. Ukitaka kwenda pale utapewa hela. Ukitaka kwenda kumtambulisha, kwa mfano kama mimi nikienda pale, niende nikasema nabii mkuu, nabii wa Bwana, mamia na maelfu walioko nyuma yangu, wangapi walio wachanga wa kiroho watakwenda pale, watamwamini yule na watasema kumbe huyu kweli alikuwa nabii wa Bwana.
Ni wangapi watu maarufu wamekwenda kutumika pale kwa ajili ya kuwakokota maelfu na maelfu? Je, uko tayari kwenda kuikanyaga kweli kwa sababu ya pesa, kama Bongo Movie Tanzania hapa wanavyosafiri wanakwenda pale? Ndiyo masaa ya kuitetea imani yako, na muda utafika, imani yako utaitetea mbele ya mahakama, imani yako utaitetea mbele ya bastola, imani yako utaitetea mbele ya gereza, imani yako utaitetea mbele ya wakuu wa nchi hadharani, mbele ya jeshi. Na saa ndio inakuja. Wewe kama Mkristo, itetee imani yako kuanzia sasa. Mtafute Mungu muda huu, upewe nguvu ya Roho wa Bwana. Muda huu ndio tulio nao katika Ufunuo 17. Maandiko matakatifu yanasemaje? Anasema Ufunuo 17, akaja Ufunuo 7, sorry, Ufunuo 7. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai, akawaita kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti hadi tutakapokwisha kuwatia muhuri watumishi wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Ikasikia sauti ya hesabu. Sikiliza, katika Ufunuo 7 inazungumza hivi, Yohana anawaona malaika wanne. Nitakuletea somo hili kwa ufafanuzi zaidi kuanzia hapo. Kuna malaika wanne katika dunia hii ambao wamesimama kwenye pembe nne za dunia hii, dunia yote. Wapo malaika wenye nguvu, wameshikilia matatizo, mitikisiko mikubwa ambayo itaenda kuikumba, kuileta siku ile kuu, vita ambavyo havitazuilika. Malaika wa Mungu wamesimama pembe nne za dunia, wanazuia machafuko, vita isitokee. Sasa malaika mwingine akaonekana, akawapazia sauti wale malaika wanne, akawaambia, ninyi msizuru nchi, msiruhusu zile pepo zikaja kufata ulimwengu, manake watu wangu bado wamo ndani, hawajahubiriwa, injili haijaenea. Pale Iraki watu hawajampokea Yesu. Kule Ulaya watu bado hawajampokea Yesu. Kuna wawili, kuna yule mama bado hajampokea Yesu, hajaisikia injili ya kweli. Anatakiwa aisikie injili kupitia mtandao, katika injili ya Pascal Cassian. Kuna mchungaji mmoja anatakiwa ajamsikilize. Kuna mtu pale yuko Uganda, kuna watu pale wako India, kuna watu pale wako Tanzania, hawajaisikia injili ya kweli ya kufanya matengenezo na kujiandaa. Sasa enyi malaika, msiruhusu machafuko ya dunia, msiachilie zile pepo, msiruhusu, shikilieni. Kwa hiyo yule malaika akazuia, akawapazia sauti wenye malaika walioshikilia pepo, wakashikilia pepo. Kwa hiyo dunia hii wapo malaika wanne pembe za dunia, wameshikilia pepo, machafuko yale ya kutisha ambayo hayataweza kuzuilika, mauaji hayataweza kuzuilika, ambayo itafikia hatua wakuu wa nchi watakuwa wanyama, viongozi, marais watachukia, watatoa maamuzi yasiyokuwa ya haki, watu watauawa kama wanyama. Malaika hawa watakapoondolewa katika dunia, Roho wa Mungu huyu atakatoweka katika dunia hii, ndicho kitakachotokea. Machafuko yatakuja. Lakini sasa kwa sababu neema bado ipo, kanisa, kabla ya yote, kuna watu wanatakiwa wahubiriwe. Nini kilichopo? Bwana amezuia ili ukweli huu uelewe ya kwamba utapita kwenye shida. Sasa kwa sababu umeujua ukweli huu, Roho wa Bwana anahitaji umkimbilie yeye, umpokee yeye. Wakati dhoruba zinazokuja hizi, atakuwa amekutenga katikati ya ulimwengu huu, atakupatia nguvu, atakupatia ujasiri, atakupatia nguvu na maarifa.
Ukubwa wa rohoni kama Roho wa Bwana alivyowakumbata wale mitume. Ndio maana Yesu akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka niwaagizie msaidizi. Roho wa Bwana tunahitaji kumtafuta sana sasa hivi. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu ambaye atupe ustahimilivu kama waliokuwa nao mitume. Mitume walivumilia mateso, mitume waliweza kuvumilia gerezani, mitume waliweza kuvumilia kusulubiwa, mitume waliweza kuchunwa ngozi, lakini hawakukata tamaa. Na ndivyo tunavyohitajika sisi. Huu ndio muda wa kumhitaji sana Mungu, kumkimbilia Mungu, kumkimbilia Bwana. Kama hujampokea Yesu, mpokee Yesu ili kusudi upate kuwekewa Roho Mtakatifu. Mateso yatakapoanza kuja kwa ajili ya watumishi wa Bwana watakaotengwa kwa ajili ya uzima wa milele, wawe tayari kusimama, wataenda mbele, watakubali kufa kwa ajili ya Bwana. Ni mimi na wewe. Mimi nimekwisha kuanza, niko tayari kufa kwa sababu ya Kristo. Niko tayari kusema mimi nipigeni risasi kwa sababu ya Kristo, sitamwacha. Na saa inakuja, itakuja kwako kama kweli umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Pambano liko mbele yetu, vita iko mbele yetu. Je, vita hii ya mwisho na ndiyo inakupa mtihani wa kufaulu kuona uzima wa milele. Biblia inasema ole wake yeye yule atakayesalimu amri, kukubaliana na sera za ulimwengu, kukubaliana na sheria zitakazotungwa katika Umoja wa Mataifa, Umoja wa Makanisa ulimwenguni. Sera zitakuja kidunia, zitatangazwa duniani ya kwamba kila mmoja atafuata hiki, sheria ibada itakuwa ni hii, kanisa litakuwa ni hili. Je, na wewe utakana? Wachungaji wako tayari wameshakana, wako huko wameshakuwa kwenye miunganiko ya dini, miunganiko ya madhehebu. Je, muda unaokuja utasimama mpaka uwe na Roho wa Bwana kama Roho aliyewashukia mitume, wakaambiwa msitoke Yerusalemu, maana najua kwamba kwa sasa hivi mkienda kule mtauawa kwa sababu hamna nguvu, hamna ustahimilivu. Subirini niwape Roho Mtakatifu, yule msaidizi atawasaidia. Na ndio maana Petro alisulubiwa, kina Paulo waliteswa, mitume waliuawa vifo vya ajabu, lakini hawakumkana Yesu. Natangaza Tanzania, usimkane Yesu, maana anakuja kukukomboa. Usimkane Yesu hata kama iweje, hata kama unapita kwenye shida, sema niko tayari kwa ajili ya Yesu Kristo, kufa kwa ajili yake. Nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo. Karibu tuweze kuchangia madhabahu hii ili tumgoje Yesu wakati anatujaza Roho Mtakatifu tukiwa tunampokea hasa sasa hivi. Karibu tuendelee kumtumikia. Fedha zako, mali zako, watoto wako, karibu katika changizo hili. Namba zangu za mwisho, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Usimkane Yesu. Amen.